Yes, ni Ted Agwa, ripota wako, na leo hii nina bahati kwani niko na msanii Bahati ambaye tutakuwa tunachonga naye, tunabonga naye, tunapiga naye story, msanii wa gospel ambaye anafanya muziki wake nchini Kenya. Karibu sana Bahati, na of course kitu ambacho uliweza kukifanya mwaka jana ambacho pia kili make headlines, kiliingia kwenye headlines na kuandika historia, uliweka historia baada ya kujaza uwanja wa mpira ambapo ulipiga show ya kufa mtu. Nazungumzia show ya tarehe 30 mwaka 2017 mwezi wa Disemba. Hem, tueleze Bahati, labda ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani yako kwenye siku hiyo ambapo uliweka historia kwa kujaza uwanja wa mpira, lakini pia kwa mwaka huu wa 2018 ni vitu vipi ambavyo unapania kufanya, lakini pia tuweze kujua Bahati analenga kitu gani kwa mwaka huu wa 2018.
Kweli ilikuwa kitu kipya kabisa sababu kujaza uwanja wa mpira Kenya, unajua tumekuwa tunaogopa sana kama wasanii, tunangoja tu tunaitwa shows, tunangoja promoters. Alafu huu ni wakati nilifanya hii show wakati niko na show nyingi sana, nilikuwa nimeitiwa show nyingi sana on the same date. To a point nilikuwa na feel ni kama naenda kulose ama ni kama naenda kupoteza mkwanja. Lakini nikaamua kwa nini tusiandike historia mpya, nikasema wacha nifanye show ya kwangu Thika, Thika City Stadium. Of course ilikuwa imejaa sana na 2018 nafikiria nipeleke the bar higher, nipeleke hiyo historia to another level. Naanza tours in 2 months, naenda mikoani kujaza uwanja za mikoani, na naamini kitakuwa kitu kipya kabisa. Nataka tuandike historia mpya kabisa kama Bahati. Nataka kuonyesha Afrika nzima na dunia, unajua pia uwezo wangu, uwezo ambao Mungu amenipea nchini hapa Kenya. Na Africa should watch out for this. Yeah. 2018 Bahati Tour, tunaingia kwa stadiums pekee.